I've been doing AI since 2018. Before the boom, before everybody say, okay, AI, ChatGPT.
Wanasema everybody has a story to tell. Leo ngoja nikupe story ya kijana ambaye safari yake ilianzia chuo cha ufundi mpaka kumiliki kampuni ya NEUROTECH Africa. Namwongelea Kalebu Gwalugano, mkurugenzi wa NEUROTECH Africa. Alisoma Mechatronics Engineering, jambo lililomfanya awe mtu wa kuangalia teknolojia kwa pande mbili, software na hardware. Alipitia Mbeya University of Science and Technology na huko ndipo akagundua dunia ya coding na software ambayo baadaye ikabadilisha maisha yake. Baada ya kuhitimu diploma, baba yake hakupenda aache kusoma zaidi, lakini Kalebu alisisitiza azame kwenye vision yake, kutumia ujuzi wake katika maisha halisi. Hapo ndipo safari ikahamia Dar es Salaam. Dar haikuwa rahisi. Kazi yake ya kwanza ilikuwa internship ya data analyst kwenye moja ya kampuni Dar es Salaam, na aliamini kwamba hatimaye anaelekea sehemu nzuri maishani. Lakini baada ya internship kuisha, hakupata ajira ya kudumu. Akalazimika kurudi kwenye drawing board kupanga upya hatua zake. Badala ya kusubiri ajira, aliamua kujenga reputation yake kama software engineer kuanzia chini. Moja ya tools za kwanza alizotengeneza ilikuwa chatbot ya SMS, search engine isiyotumia internet. Hapo ndipo ile akili ya kutengeneza fursa badala ya kusubiri fursa ikaonekana wazi. Kutoka hapo dira ikabadilika. Neurotech ilianza mwishoni mwa 2021 kama kampuni ya ushauri wa AI tu, wakiwasaidia biashara nyingine kujenga AI solutions bila kuwa na bidhaa yao wenyewe. Lakini wakaona pattern moja ikijirudia, makampuni yalitaka virtual assistants za akili lakini hayakuwa na tools rahisi za kuzitumia. Mwezi Agosti 2022, Sarufi ikazaliwa kama jukwaa linalowasaidia developers wa Kiafrika kujenga chatbots na AI solutions za mazungumzo. Wateja walipoanza kutumia Sarufi kuuza bidhaa zao, ingawa haikujengwa kwa ajili ya biashara, hapo ndipo wazo la Ghala likazaliwa. Sarufi inawezesha watu kujenga chatbot inayoweza kuwasiliana kwenye WhatsApp, Messenger, Telegram, Discord na hata SMS ikitumia lugha za Kiafrika kama Kiswahili. Leo NEUROTECH Africa ina bidhaa kama Sarufi, Ghala na Snippe zinazowasaidia makampuni na taasisi kama Bright Africans. Bright Africans kwa ushirikiano na Sarufi inatukumbusha jambo moja muhimu. Kijana hasubiri fursa, anaikamata fursa.